Bila shaka utakuwa umesikia kile ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii juu ya tarehe 29 ya mwezi wa 9 mwaka 2025. Bila shaka utakuwa unaona kabisa kwamba kuna watu wanahamasisha watu wengine waweze kujitokeza barabarani, yani kufanya mikusanyiko isiyo rasmi, mikusanyiko ambayo itakuwa ni uvunjaji mkubwa sana wa sheria. Sasa labda nataka niende nikakwambie kitu kimoja ya kwamba mimi sitaki kujua ni kwa nini watu hao wanafanya hivyo kwa ajili ya kuhamasisha watu wakusanyane na wajae barabarani. Mimi sijajua ni kwa nini wanawaitisha watu, labda waoneshe kwamba wao ni wana nguvu ya mamlaka ya kuwashawishi watu. Mimi sijajua, lakini kitu ambacho nilikuwa nataka kujua ni kutangulia mbele ya muda, yani kutangulia ndani ya hiyo tarehe ili niweze kuona kile ambacho kitatokea katika tarehe 29 ya mwezi wa 9. Nilipokuwa nikijaribu kufikiria, likaja lile andiko linaniambia kwamba vita vyenu si juu ya damu na nyama, bali ni katika falme na mamlaka za wakuu wa anga wa giza, juu ya majeshi ya pepo wabaya. Nilipokuwa nikilitafakari ili andiko, Mungu alinipeleka mbali sana. Akaniambia kizazi cha leo kinadhani ya kwamba vita vyangu mimi napigana kwa kutumia bunduki, vita vyangu mimi napigana kwa kutumia panga, vita vyangu mimi napigana kwa kutumia labda mkuki. Lakini hawajajua ya kwamba uko uwezo, iko nguvu isiyoonekana. Hiyo ndio inaweza ikafanya mtu aweze kushinda vita. Kwa hiyo nataka nikwambie mtu wa Mungu ambaye unanisikiliza mahali hapa, mimi nilipewa neema ya kutangulia ili kuweza kujua ni nini ambacho kitatokea tarehe 29 ya mwezi wa 9. Kwa hiyo naomba ukae kwa utulivu ili uweze kunielewa kitu ambacho naenda kukizungumza. Na kabla sijazungumza, mimi sijajua kama unajua kwamba uhai wako ni wa thamani kuliko kitu chochote. Yaani uhai wako ni kitu kikubwa sana ambacho Mungu anajivunia kwanza uhai wako. Tujue kabisa kwamba uhai wa mtu ni pumzi ya Mungu ndani ya mtu. Kwa hiyo uhai ni kitu kikubwa ambacho kina thamani kuliko hata dhahabu, kina thamani kuliko hata fedha, kina thamani kuliko hata manyumba, kina thamani kuliko hata magari ambayo tumekuwa tukitembelea. Kuna namna fulani ambavyo unaweza ukahamasika, lakini kama hautotumia akili kuweza kupambanua wewe mwenyewe jambo kwa mapana na marefu, basi unaweza ukajikuta unaangamia. Na ukisoma katika maandiko matakatifu yanasema kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kuna namna ambavyo unatakiwa muombe Mungu uweze kupata maarifa ya kimbingu, ili mbingu iweze kukusaidia kuweza kupambana na kila vita ambayo inakuja katika maisha yako. Mimi sijajua kama unajua hili ya kwamba iko hekima yako, maarifa ya kimbingu ambayo yakiingia juu ya mtu yanamsaidia ili aweze kushinda vita. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja ya kwamba tunahitaji maarifa. Sisi kama Watanzania tunahitaji maarifa. Unapoona nchi kama Kongo, unapoona nchi kama Kenya wanaandamana, wanafanya fujo, wanaitusi serikali, wanafanya kila aina ya machafuko, jua kabisa ya kwamba kuna namna ambavyo shetani amelikamata hilo taifa, sio bure. Nataka nikwambie kitu kimoja, damu waga inanena, na ndio maana ukienda katika falme za giza unakuta kabisa kwamba wanakwambia leta kafara ya kitu fulani. Kwa hiyo kuna wakati fulani mtu anaweza akataka mamlaka makubwa, anaweza akawa anataka vitu vikubwa, anaweza akataka utajiri mwingi, wakamwambia tunaomba damu ya mtu. Ni kwa nini wanataka damu ya mtu? Kwa sababu damu ya mtu ina thamani sana. Damu ya mtu ni kitu kikubwa sana katika ulimwengu wa roho. Sasa mimi sijajua kama unajua kabisa kwamba tarehe 29 kuzimu imepanga kuvuna. Tukumbuke kabisa kwamba tuna miaka takribani 8, tuna miaka takribani 10. Kama sikosei 8 au 10, hakuna ajali ambayo iliweza kuua watu wengi sana, takribani watu 80 au watu 100 kwa pamoja. Haijawahi kutokea katika miaka hii 10 ambayo tumekuwa tukiishi sasa hivi, ukianzia mwaka 2015, tukaenda hadi 2010, tumekuja tena katika miaka 2015, 2015, 2020, 25, hatujaona ajali zikitokea za watu zaidi ya 100.
kuweza kuangamia papo papo. Tumekuwa tukizisikiliza tu ajali mbalimbali, tunasikia kwamba watu 36 wameangamia, watu 20 wameangamia, lakini hizo ni ajali tu za kawaida. Lakini haujawahi kusikia watu 100 au watu 200 huko wamekufa kwa wakati mmoja. Sasa labda nikwambie kitu kimoja ambacho kuzimu wamepanga juu ya nchi ya Tanzania ni kuvuna watu, kuvuna watu, kuvuna watu. Watavunaje watu? Ajali imeshindikana, watu wamekuwa wakiomba kuhusu ajali ambazo zimekuwa zikitokea mara kwa mara. Kwa hiyo kuzimu huko ikapigwa. Kuzimu ikawa inahitaji kuwavuna watu ambao labda pengine watazama baharini kama ambavyo miaka mingine imekuwa ikitokea. Lakini vile vile watumishi wa Mungu walisimama. Tukumbuke kabisa kwamba wako watumishi ambao nimewashuhudia wakiwa wanafanya maombi mazito sana ndani ya bahari ili kuhakikisha ya kwamba bahari inakuwa shwari, bahari haichukui tena kafara ya watu. Sasa naomba unisikilize kwa umakini sana, mtu wa Mungu. Ikiwa una mdogo wako, ikiwa una dada yako, muombee sana. Tena ukilinganisha hichi kizazi ambacho wanasema ni kizazi cha 2000, kizazi cha Gen Z. Gen Z Tanzania ni tuwe Gen Z wa maarifa. Tusiwe ni Gen Z ambao tunapigana kimwili, kwa sababu vita vyetu si juu ya damu na nyama, bali ni katika falme. Kwa hiyo Gen Z Tanzania, napenda kama watu wote hivi wangeamua sasa kumlilia Mungu na waache mambo ya uzinzi, uasherati, ulevi, ufisadi na kila aina namna ya uchafu. Waweze kumlingania huyu Mungu alafu waone kama atakaa kimya. Kwa sababu kitu ambacho Mungu anakitaka, anasema mnirudie mimi nami nitawarudia ninyi, ndipo ambapo nitakuja niwaponye katika shida ya nchi mlionayo. Maandiko yanasema mkautakie amani mji ule, na katika amani yake na nyinyi nanyi mtapata amani. Mimi sijajua kwamba wewe unajua kwamba tunatakiwa tuutakie mji wa Tanzania amani. Mimi sijajua kama wewe unajua hilo. Lakini maandiko ukisoma hivyo yanakwambia uutakie amani mji huu wa Tanzania. Kwa hiyo kama unafikiria kuhusu machafuko, jua kabisa unaenda kinyume na neno la Mungu, unaenda kinyume na neno la Bwana Yesu ambalo hilo neno likija kwako aliji kuhukumu ulimwengu, bali ulimwengu ukombolewe katika yeye. Kwa hiyo nataka tu nikwambie ndugu yangu, maandamano ya tarehe 29 sio maandamano ambayo wewe unaweza ukayashadadikia. Kitu ambacho wewe Mkristo unatakiwa ukishadadikie ni maombi, kuomba kwa sana. Kama ni Muislamu omba sana, kama ni Mkristo omba sana. Omba kuhusu amani ya Tanzania, omba kuhusu viongozi, omba kuhusu uchaguzi, kwa sababu litapotokea jambo baya katika nchi ya Tanzania, jua kabisa kwamba na wewe utakuwepo ndani ya hiyo nchi, hautokimbia. Na hata ukiangalia kwa vizuri zaidi, watu wengi sana ambao wanahamasisha maandamano haya ni watu ambao wako nje za nje. Wenzetu wanajua namna ya kujiprotect, namna ya kujilinda. Lakini vipi kuhusu mwanako? Anajua namna ya kuweza kujilinda? Anayo visa labda ya kukimbilia nje za nje, labda pengine anayo maarifa ya kukabiliana na adui ambapo atakuja kimwili. Kwa hiyo nataka tu nikwambie ya kwamba vita si vyetu, vita ni vya Bwana. Shalom shalom, jina langu ni Apostle Justin.